Asante sana wakaaji wa Nakuru kwa vile ambavyo umeweza kuweka amani, jinsi ambavyo tu tulikuwa tumekubaliana wakati wa uchaguzi tukaweza kuweka amani na uliweka amani. Lakini pia ningependa kushukuru shukuru wanasiasa wote ambao walikuwa wamejitokeza kupigania viti tofauti tofauti. Nashukuru sana pia wao waliweza kuweka na kutimiza jinsi ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Pande mwingine ningependa kushukuru chama cha UDA. Ingawaje ukora ulikuwa mwingi na ukora ambao uliotoa watu Jubilee ukawaleta UDA pia ulifanyika. So tungeomba na ni ombi langu likaweza kumfikia party leader Dr. Samoei Ruto, manake kura za women rep ziliibiwa kwa kiwango cha juu sana, kwa kiwango cha juu sana. So wacheni tu tuambiane ukweli because mambo ambayo iliyotendeka Njoro haiwezekani ati ya kwamba wapigaji kura ambao waliweza kupiga kura tarehe 14 walikuwa 10,400 na mshindi kutoka Njoro alitoka na kura 15,000. So Dr. Samoei Ruto, ningependa utuangalilie mambo jinsi ambavyo ilivyo na tuambiane ukweli. Si namna hiyo? Si namna hiyo watu wa Nakuru? Mtu apate haki yake, na cheti leo nimeona kimepeanwa, lakini kimepeanwa na njia ambayo sio sahihi. Njoro wakati kura zilipomalizika kurushwa na zikapelekwa pale Tallying Center, tukazilinda. Asubuhi yake viongozi ambao walikuwa wameshinda wakaannouncewa from there, hazikutangazwa za senator na za women rep. Na kutoka asubuhi zilikuwa zinafika Tallying Center ya Nakuru saa 3 ya usiku the whole day, na walituambia ati ya kwamba zinaenda kutangaziwa huko. So Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto, naomba kwa heshima kuu, angalia hii mambo kwa njia.